Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kanuni anazozizingatia Mungu
Principles that God observed
na kanuni ambazo unapaswa kuzizingatia wewe,
and the principle that you are supposed to observe.
hizo hizo anazisimamia Mungu na hizo hizo unapaswa kuzisimamia wewe.
The same that God is observing, the same you are supposed to observe.
Mungu anapoanza kutembea na kujifunua kwako.
When God begins to walk and reveal himself to you, the word was spoken about Emmanuel, God with us,
Neno hili tulilolisema kwa habari ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi, litakuwa na nguvu sana kwako ikiwa utasimama na kuzizingatia kanuni hizi ninazozisema.
that will have a lot of power in your life. Only if you stand and observe these principles.
Ni rahisi sana kusema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye kinyume na sisi?
Very simple to say, if God be for us, who can be against us?
Lakini je, unajua nini kinachukua Mungu kuwa upande wako kabla ya kukiri Mungu akiwa upande wako?
But do you know what it takes for God to be on your side before you make that confession?
Kwa sababu unaweza ukafanikiwa kukiri hayo maandiko na ukawa ni mtu wa kushindwa kuliko watu wengine.
You can make that confession, but you might be the one to fail.
Kanuni ya kwanza ambayo Mungu huizingatia na inakupasa na wewe uizingatie ili Mungu atembee na wewe na ajifunue kwako kama Emmanueli, awe katikati yako na awe ndani yako.
The first principle that God himself observed, and also it forces you to observe in order for God to walk with you and to reveal himself to you as Emmanuel, to be amongst you and also be within you.
Nisikilize, inaitwa utakatifu.
Listen, it's called holiness.
Biblia inasema iweni watakatifu.
The Bible says, be ye holy.
Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44.
Leviticus 11:44.
Huwezi kukuta Mungu anatembea na mtu
You cannot find God walking with somebody and reveal to him, and he is amongst that person.
anajifunua kwake na anakuwa katikati yake kama ameukataa utakatifu.
If that person had denied holiness, the word is Emmanuel.
Neno ni Emmanuel na ni neno la mwaka.
And this is the year word.
Mungu ndani yetu na Mungu katikati yetu.
God within us and God among us.
Lakini unisikilize kwa usisitizo.
Listen.
Mungu anapoanza kutembea na wewe
When God begins to walk with you
na kutaka kujifunua kwako, jambo la kwanza ambalo atalisimamia, atalizingatia,
and to want to reveal himself to you, the first thing that God is going to observe,
na ambalo na wewe ni lazima ulizingatie kama na yeye anavyolizingatia,
and also it forces you to observe the same as he observed,
ni kusimama katika utakatifu.
is to stand, is to remain in holiness.
Na kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni mtakatifu,
And why? Because the Bible says God is holy.
iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Be ye holy as he is holy.
Mungu hawezi kutembea na kujifunua kwa watu
God cannot walk and reveal himself to men who do not observe the principle of holiness.
wasioheshimu kanuni ya utakatifu. Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Ni kuchukia kila anachochukia Mungu na kupenda kila anachopenda Mungu.
Is to hate everything God hates and to love everything God loves.
Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Kuamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu,
Holiness is deciding to live the life of pleasing God, even if there is a price.
hata kama yana gharama. Na hichi naomba unisikilize vizuri.
And I want to listen for me.
Kwa kadri unavyoendelea kuwa karibu na Mungu
The more you continue to be close to God
na kuwa rafiki wa Mungu, uwe na uhakika utakuwa mbali na watu na unaweza kujikuta unakuwa adui za watu.
and you continue to be friend of God, be assured you'll be far from people, and you can find yourself become the enemy of other people.
Tarudia nilichosema.
I will repeat what I said.
Ndio maana Yesu akasema, apendaye baba, mama, ndugu, mke ama kuliko kunipenda mimi hanifai.
That's why Jesus said, whoever loves the father, loves the mother, loves a relative, a wife, than loving me, That one is not good for me.
Tafsiri yake ni nini?
What it means,
Jinsi unavyoendelea kuzidi kuwa karibu na Mungu,
the more you continue to be close to God, you find yourself, there are people you are distanced from.
utajikuta kuna watu ambao hauwi karibu nao. Wengine wanataka rushwa na wewe unaipinga rushwa.
Some, they want to take a bribe and you are against taking bribe.
Utaona namna vita inakuinukia wakati mwingine ofisini, lakini unasimama sawa sawa na Mungu anavyotaka ili ufike pale Mungu anapotaka.
You will see how battle is raising against you in the office. But you stand according to the will of God, so as to reach where God wants you to.
Kuna faida ya kuwa mwenye haki.
There is a profit of being a righteous.
Biblia inaposema mateso ya mwenye haki ni mengi,
When the Bible says that the afflictions of the righteous are many,
haimaanishi mapito.
does not mean the situations.
Kuna gharama zinazolipwa kwa sababu ya kukubali kuwa mtakatifu.
There are prices which are paid for being righteous, for choosing to be righteous.
Moja kati ya gharama inaitwa gharama ya kuwa mbali na watu.
One of the prices is called the price of being away from people.
Hii ni ya lazima.
This is very important. It's a must.
Mahusiano yaliyokuwa ya zinaa
The relationship of fornication
ghafla yanakuwa hayana maana tena kwako, yanalazimisha umbali na mtu.
suddenly become meaningless to you. They force distance from somebody.
Lakini namba mbili, moja ya gharama si tu kuwa mbali na watu.
But second, one of the price, not to be far from people.
Ni heri wawe mbali lakini wanaongea na wewe.
Better they are far from you, but they talk to you.
Kuna saa wanakuwa mbali na wanakuwa maadui zako.
There are times they are far from you, they become your enemies.
Anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate.
Who want to follow me, let them deny themselves. They pick their cross and follow me.
Maana yake ni nini?
What it means,
Kubali kulipa gharama ya utakatifu.
you must be ready to pay the price of holiness.
Nikupe tu siri, watakuwa maadui zako, lakini maadui wa namna hiyo sio wa kudumu.
Let me give you a secret. They will come your enemy, but these enemies are not permanent.
Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata Bwana humpatanisha na adui zake.
Amen. When the word of man of God, and God reconcile with the enemies,
Ni heri watengeneze maadui wa msimu kwa sababu ya kukubali kutembea na Mungu kuliko kutengeneza marafiki watakaokuwa maadui wa milele kwa kucompromise wito wako na Mungu.
much better create enemies seasonal because of being with God than creating friends. Friends to be forever
Kwa sababu mateso ya mwenye haki
because afflictions of the righteous are many, but God remove all them from him.
ni mengi, lakini Bwana atamuokoa na hayo yote. Emmanuel, first principle, holiness.
Emmanuel, principle ya kwanza, utakatifu.
Na kwenye huduma hii utakatifu si maelekezo.
And in this ministry, holiness is no longer instructions.
We have a covenant.
Sisi tuna agano.
Ukitaka hii madhabahu ikutetee, tembea na Mungu vizuri.
If you want this altar to be with you, walk with God.
Shika mahusiano yako na Mungu vizuri.
Keep your relationship with God, regardless what.
Haijalishi ni nini. Utakatifu ni pamoja na kukubali kuendelea kujitakasa.
Holiness is continuing to sanctify yourself.
Unaweza ukaacha dhambi na bado wewe sio mtakatifu.
You can stop sin and you're not holy.
Kama umeacha dhambi zote na unajihesabia haki, wewe ni mwenye dhambi pia.
If you abstain all sin and you count yourself righteous, you are a sinner.
Ni heri wanao wenye makosa na wanajua wana makosa kuliko wenye makosa na usiojua makosa yako. Wewe ni mwenye makosa uliyepitiliza, yani wewe ni mtenda dhambi uliyepitiliza wote. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
So unaweza ukaacha dhambi na bado wewe sio mtakatifu
So you can stop sin, but you're not holy.
kwa sababu unajihesabia haki.
Because you count yourself righteous.
Utakatifu, ndugu zangu, ni kuendelea kujitakasa.
Holiness is continuing to sanctify yourself.
Biblia inasema mwenye kujitakasa na aendelee kujitakasa.
The Bible, yourself. Whoever cleanses, let them continue to sanctify themselves.
Ndio maana ukishajiona, ukifika mahali ukaona ya kwamba nimemaliza, niko vizuri na Mungu, jua ndio umeanguka.
At the time when you think you are right with God, you know that you have fallen.
Maana kwa wakati huo ukimrudia Mungu atakuonyesha ulivyo mbaya.
Because at that moment, when you come to God, God will show you how bad you are.
Daudi alipojiangalia akamaliza, akasema nina mahali pa kupakimbilia tena.
When David looked at himself and said, he said, there is a place to run to.
E Mungu, unichunguze uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ukanioshe na kunitakasa.
God, search me. Search me and see if there is a way that brings regret in me. And wash me and sanctify me.
Unaweza ukajiona uko sawa na watu waliokuzunguka wakakuona uko sawa, na wakaendelea kukupigia makofi wakakuona uko sawa, wakati mbele za Mungu una hasara kuliko watu.
You can find yourself righteous. People around you think you are right. They go to pamper you. They think you are right. While before God, the Bible says, seek ye diligently to peace with all men, and that holiness without which no one can see God if they don't have.
Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kuna vitu viwili vinatafutwa kwa bidii.
There are two things you are so diligently.
Moja, amani na watu wote.
One, peace with all men.
Mbili, utakatifu.
Second, holiness.
Utakatifu sio kutokukosea.
Holiness is not making mistakes.
Unaweza ukawa unakosea
You can be making mistakes, whether you know or not.
ama unajua au hujui, lakini Mungu atakuwa anakuonyesha makosa yako na unayarekebisha.
But God will show your mistakes and you correct.
Ukitaka Emmanuel atembee na wewe,
If you want Emmanuel to be with you, hii ni lazima.
this is must. Kanuni anaizingatia Mungu mwenyewe.
The principle that God himself observed.
Iweni watakatifu kwa kuwa Mungu wenu ni mtakatifu.
Be ye holy, because your God is holy.
Na kwa nini pia?
And why also?
Kwa sababu naye anaketi mahali patakatifu, patakatifu pa patakatifu, na anakaa na watakatifu.
Because he also dwelleth in the holy place, the holiest of the holiest, the holy of holies, and he dwells among the holy people.
Sema amen.
Say amen.
Namba 2, kanuni anayoizingatia Mungu na wewe nakupasa uizingatie anapotembea na wewe.
The principle that God observed and was supposed to observe when God wants to walk with you,
Popote Mungu anapotembea na mtu
wherever God walks with somebody,
huwa anazingatia kanuni hii,
God observed this principle.
na huyu mtu lazima azingatie kanuni hii:
And this person also must observe this same principle.
kutambua neema ya Mungu.
Knowing the grace or acknowledging the grace of God.
Kutambua na kutambulisha.
Acknowledging
Mungu hawezi amua kwenda na wewe
God cannot decide to walk with you before he has not created his grace.
kabla hajatengeneza neema. Kumbuka, neema ni kustahilishwa
Remember, grace is to be merited.
asiye stahili.
The one is to merit the unmerited.
So Mungu kabla hajaanza kutembea na wewe,
So before God begins to walk with you, God himself first,
yeye kwanza anasimamisha neema yake.
he establishes his mercy.
Na ndio maana kabla hajaanza kwenda na wana wa Israeli
And this before he started to walk with the Israelites, he established his mercy.
alisimamisha neema yake. Musa anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema machoni pako,
Moses telling God, if I found favor before your eyes,
ikiwa nimepata neema, uende pamoja na sisi.
if I found favor before your eyes, let you go with us.
Unajua, usipokumbuka neema ya Mungu utaona ni haki yako Mungu kutembea na wewe.
You know, if you don't remember the grace of God, you will see that's your right for God to walk with you.
Utaona ni bidii zako zinamfanya Mungu atembee na wewe.
You will see that is your effort to make God walk with you.
Ngoja nikupe tu siri.
Let me give you a secret.
Kuna watu wameacha mambo yote ya dunia
Some people have stopped everything of the world,
na bado hakuna namna Mungu ajifunui kwao.
and still God does not reveal himself to them.
Mungu anapoanza kujifunua kwako, kumbuka kuitambua neema yake
When God begins to reveal himself to you, remember to know his mercy, his grace, and to introduce his grace.
na kuitambulisha neema yake. Unaweza ukatambua lakini usiitambulishe.
You can know his grace but fail to introduce it.
Unaweza ukaitambua ni neema ya Mungu kabisa imekufanya mtumishi ulipofika hapa.
You can really know the grace of God that took you where you are.
Ni neema ya Mungu imekufikisha kutembea hivyo unavyotembea. Unaota ndoto, saa zingine umekaa namna hii, hata kama hujalala kinapita kitu shwa, ni maono yanaitwa trance, haraka inapita shwa.
You might know that is the grace of God that has taken you where you are. You see vision, you have trance and everything.
Ba! Na ukitoka kwenye yale maono yanakuwa hivyo hivyo.
And after the vision, things come to pass.
Unasema siachi mifungo,
And you say, I will not stop fasting.
siachi kutoa sadaka, siachi kukukesha.
I will not stop giving to God. I will not stop keep what.
Inachukua zaidi ya mifungo na ni muhimu uendelee.
It takes more than fasting, and you have to continue.
Inachukua zaidi ya mikesha na ni muhimu uendelee.
It takes more than watching. You have to continue.
Inachukua zaidi ya kuviacha vyote ulivyoviacha, Mungu mwenyewe kuamua kutembea na wewe
It takes more than all the things you have left aside for God to walk with you.
na kukaa na wewe. Anasema, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu.
If now I've received favor before you, O God, I pray you, go with us.
So Musa aligundua
So Moses discovered
Mungu haendi na watu kama hajanyanyua neema yake.
God does not walk with people if he has not established his grace.
Anasema uende katikati yetu kama tuna neema.
He says, go amongst us if we have the grace.
Sasa kama Mungu anaamua kwenda na wewe kwa sababu ya neema
So if God goes with you because of grace, then to make you worthy,
kukustahilisha, lazima uitambue hiyo neema, na si tu kuitambua, uitambulishe popote unapoenda kwamba haya mnayoyaona ni neema yake tu.
you must know that grace, not only to acknowledge that what you see is only His grace.
Usipojua neema ya Mungu, utaona bidii zako,
If you don't know the grace of God, you will see your hard working.
utaona maombi yako na mifungo yako, na utasahau maombi yako na mifungo yako yote yako submissive kwenye rehema za Mungu, kwenye neema ya Mungu.
You will see your prayers and your fasting. You will forget your prayers and your fasting. Vyote viko chini to the grace of God, to the mercy of God.
Watu wengi tumeacha kutembea na Mungu, na Mungu mwenyewe akafika mahali akaamua akasema acha niwaache waende wanavyotaka.
Many people stopped to walk with God. It came a point God said, let me let them go.
Ni kweli wewe ni askofu, ni kweli wewe ni mwinjilisti, ni kweli wewe ni mtume, lakini kiwango ulichofika ni kiwango cha Mungu kukuacha, kwa sababu unafikiri Mungu anatembea na wewe kwa sababu ya bidii ulizonazo.
Through your bishop, through evangelist, you are a pastor. But the level you are is the level God to let you go. Because you think God walk with you. Because of your hard work.
Hizo bidii ni za muhimu sana na usiziache, lakini lazima ujue kila kujitoa unakojitoa, lazima ujue hiyo kujitoa kwako kuko chini ya neema ya Mungu.
The hard work is important. Don't stop. But you must know, whatever you are sacrificing yourself, you must know you are giving yourself, submissive the grace of God.
Hakuna kitu utakachokifanya kitakachozidi alichokifanya Yesu msalabani.
Nothing you can do.
Unajua Kornelio ni alama, ni alama ya bidii kuwa submissive kwenye neema ya Mungu.
Do you know Cornelius is a sign? Is a sign of hard working. Kuwa chini ya neema.
Sala zake na sadaka zake kwa neema zilifika kwa Mungu na zikawa ukumbusho.
His prayers and his sacrifices, by the grace, they went before God. They became a remembrance.
Na kwa njia hiyo katikati ya watu wengi wa dini, Kornelio aliokoka.
And through that, amongst many people of the region, Cornelius was saved.
Wewe wakakuona wewe ni mhubiri mzuri, lakini waambie pamoja na kuhubiri kwangu, si kwa uweza, si kwa nguvu zangu, sio kwa kipawa nilicho nacho.
People say, you're a good preacher. But tell them, with all my preaching, it's not by power, not by my mighty, not by my talent.
Haya yote unayoyaona yamefunikwa na mfuniko wa neema ya Mungu.
All this is, they are covered the cover of the grace of God.
I don't deserve this by my own righteous life.
Si stahili, si stahili kwa maisha yangu, ni tu, ni kwa neema ya Mungu tu.
It's only by the grace of God. Namba tatu,
Third point,
Mungu hawezi kujifunua kwa mtu
God cannot reveal himself to a person.
ama katikati ya mtu,
God cannot reveal himself within a person, if
kama hajatambua
that person has not,
ama hajasimamisha kitu kinachoitwa rehema zake.
before he has established his mercy.
Yes. Mungu hawezi kutembea na mtu
God cannot walk with a person
ama kujifunua katikati ya mtu ni mpaka amesimamisha nguzo inayoitwa rehema,
or to reveal amongst a person unless he established a pillar called mercy
kuhairishwa kwa adhabu
to postpone punishment that you deserved.
ulizostahili. Mungu akasema mahali fulani,
God said in a place,
roho yangu haitashindana na mwanadamu hata milele,
my heart will never contend with man forever,
kwa sababu kila anachokiwaza ni kibaya.
because everything he thinks is evil.
Mungu anakujua una shingo ngumu,
God knows that you are a hard-necked person.
kwa hiyo atasimamisha rehema zake
So God will raise up the pillar of mercy, mercy to go with you.
zitembee na wewe, ili akikasirika akasema naua huyu mtu kabisa,
In order when he is completely angry, say, I kill this person, he remembers his mercies, his mercies.
anakumbuka rehema zake. Nitazame usoni zilizopo. Napenda sana kwa habari ya kitu kinachoitwa rehema.
I saw love something called mercy.
Aikosanda bakai. God renew his mercy every day morning.
Mungu huisha rehema zake kila siku asubuhi.
So huwezi kutembea naye
You can't walk with him
akakudhiri kwa sababu kila siku asubuhi anafanya upya rehema zake.
every day. He renews his mercy.
Ni rehema za Mungu
For the mercies of God, we don't perish, because his compassions fail not.
kwamba hatuangamii, maana rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
They are new every morning.
What does it mean? Every day morning God renew his mercy.
Inamaanisha nini? Kila siku asubuhi Mungu anawisha rehema zake.
So hawezi kutembea na wewe ni mpaka ana uhakika yeye binafsi amegundua kwamba rehema ziwe ni pila ya pembeni.
So he cannot walk with you until he is sure that it's discovered that the mercy be the pillar.
Na kuwepo kwake kwa rehema hakukumaanisha kwamba wewe ukatende dhambi, kwa sababu rehema nayo itakugeuka.
And the presence of mercy does not qualify you to go and sin. That will backfire. I've lived sinful life.
Lakini ngoja nikwambie neno moja.
Let me tell you one word.
Ni heri waliokuwa wanaishi kwenye sheria kuliko walio wanaoishi kwenye neema.
Better people who walk under law than people under the grace.
Yeah. Kwa sababu neema ikikukataa,
Because when the grace denies you, it has knocked you out forever.
imekukataa milele. Imekukataa hapa na mbinguni.
It has knocked you out here and in heaven.
Kwa sheria unajiokoa kwa matendo yako, lakini kwa neema unaokolewa
By the law, you save yourself by your works. By the grace, you are saved.
kwa yeye.
By him.
Na ndio maana Biblia inasema msiichezee neema
That's what the Bible says. Don't play around with the grace of God.
ya Mungu, shina la uchungu
That lest
lisije likachipuka ndani yenu.
the root of bitterness come from you.
Neema ikikukataa unaenda wapi?
When the grace denies you, where do you go?
Kuna watu kwenye Biblia ambao walipigwa na neema.
There are people who were attacked by the grace in the Bible.
Anania na Safira ni mfano.
Ananias and Sapphira are example.
Walicheza na neema, neema ikawageuka.
These people took for granted the grace and the grace backfired.
Wanaenda kwa Petro wanasema, haleluya, haleluya.
They went to Peter and said, hallelujah.
Petro anasema, je, hichi ndio kiwango ambacho Mungu amewapa?
Peter said, is it the amount God has given to you?
Wakasema ndio.
They said, yes.
Akasema, sikiliza, tangu leo utaishi.
He said, listen, from today, you won't live.
Akaanguka Anania akafa.
The man fell down and died.
Hiyo ni neema.
That is grace.
In the midst of grace there is death.
Katika neema kuna kifo.
I can show scenarios where grace judge.
Naweza kuonyesha maeneo ambayo neema ya Mungu inatoa hukumu.
Ina hukumu. Eneo la kwanza ni eneo la Anania na Safira.
The first area in the scenario of Ananias,
Yesu kaja akafa msalabani na wamempokea Yesu na wamekuwa ndani ya kanisa. Lakini neema ilipogeuka iliwasababisha wakawa maiti.
Jesus came and died, received. But when the grace turned around, they died.
Hiyo ni moja.
That's one.
Mwingine ni yule Simon mchawi.
Another person is Simon the sorcerer.
Alicheza na neema, neema ikamhukumu.
He took for granted the grace. The grace judged him.
Huyu jamaa akaona mitume wanatenda miujiza,
This man saw miracles performed by disciples.
alafu akawafuata akamwambia, niuzieni na mimi neema hii.
And he said, can you please give that to me?
Anachezea neema.
Is he playing around with the grace?
Mtume akamwambia, angalia,
The apostle said, look,
huna sehemu katika hiki, wala moyo wako si mnyoofu, maana nakuona uko katika uchungu kama pakanga.
you have no portion in this, and your heart is not upright, because I see you.
Akamtabiria maneno mazito.
And he prophesied hard words.
Yule jamaa sasa hiyo akapiga magoti akasema, jamani, hii neema isinihukumu namna hiyo, niombeeni hayo mlioyasema yasinipate.
This man knelt down, said, please, please pray for me. This thing should not come to me.
Grace judge.
Neema inatoa hukumu out.
Na tunao watu wengi ambao neema imewatapika,
And you have many people that the grace have vomited them out.
wanabaki na majina lakini neema imewatapika.
They remain with names, but the grace has vomited them out.
Wanabaki na makanisa lakini neema imewatapika.
They remain with the churches, but the grace of God has vomited them out.
Watu kama ukikutana nao ni vichaa wa kiroho,
When you meet these people, they are mad spiritually.
wanajua vitu vyote kuhusu Mungu lakini maisha yao
They know everything about God, but their lives
hayamfananii Mungu, kwa sababu neema imewatapika.
are not likened to God because the grace has vomited them out.
Na saa zingine wakikutana na wewe uliye mchanga wanaweza kukuvuruga ufahamu wako,
And sometimes when you meet you, you're a young person, they can manipulate your mind because the grace has vomited them out.
kwa sababu neema imewatapika.
Principle.
Mungu hawezi kutembea na mtu,
God cannot walk with a person,
ama mtu hawezi kutembea na Mungu binafsi bila kuzingatia hichi.
or a person cannot walk with God without observing this.
Kutembea kwenye kiwango cha juu cha utii.
To walk with the highest level of obedience.
Hii ni kanuni nyingine.
This is another principle.
If you love, obey.
Kama ukipenda, tii.
Biblia inasema mtu akinipenda atazishika amri zangu.
The Bible says, if anyone loves me, will keep my commandments.
Love is direct proportional to obedience.
Upendo inalingana kabisa na utii.
Mtu asiye kutii ni tafsiri ya kupendi.
A person who does not obey you, it means does not love you.
Wangapi wamewahi kumuuliza Mungu kwa nini?
How many people have asked God, why?
Mungu, kwa nini sina kazi?
God, why I am jobless?
Wangapi? Kwa nini sijaolewa? Wangapi? Ni wengi, si ndio?
Why this and that? Many people.
Wangapi Mungu amewahi kuwajibu kwa nini?
How many people God has answered why?
Unaona hapa mikono haipo.
You see, there are no hands.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu Mungu huwa hajibugi swali la kwa nini,
Because God does not answer the question why.
kwa sababu linahitaji maelezo, na ili upate hayo maelezo lazima uwe umetii maelekezo.
Because it needs explanation. For you to have explanation, you must have obeyed the instructions.
So kwa sababu hatuna watii, hivyo hatuna majibu ya kwa nini.
Because you don't have obedient people. So you don't have answers why.
Kama Mungu alikujibu kwa nini,
If God answered you why, go and think about it again.
katafakari tena, yamkini ulijijibu mwenyewe.
Peradventure, you answered that yourself.
Kiwango cha Mungu kupa maelekezo
The level of God giving you instructions
kinategemeana kiwango hicho hicho utakavyotii maelekezo, atakufafanulia, kukueleza.
is directly proportional when you obey, he will explain to you.
Okay. Alimwambia Ibrahimu, nenda ukamtoe Isaka.
He told Abraham, sacrifice.
Akatii.
So he obeyed.
Alitii maelekezo kabla ya maelezo.
He obeyed instructions before explanation.
Na alipotii, tunaona Mungu anatokea.
And when he obeyed, we see God appears and say, because you did not stop your son, your only son.
Anamwambia, kwa sababu haukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Unapoona Biblia inaweza kusema na kwa sababu hukunizuilia mwanao, manake nimekuja kukupa maelezo ya kutii maelekezo.
When the Bible says, and because you did not stop your son, it means I come to give explanation to obey instructions.
Wewe unamuuliza kwa nini wakati hujatii, alafu unataka ajibu.
You ask God why you have not yet obeyed, and you want God to explain.
Mbona utauliza sana?
I cannot answer.
Mzee, unanielewa?
You understand?
Mungu hajibugi kwa nini? Kwa sababu hana watii.
God does not answer why.
Na Mungu akikupata kama mtii atakuwa anakuelezea kwa nini, na atakuelezea kwa nini baada ya kutii.
If God receives you as a obedient person, will ask why. And God will explain to you after you have obeyed.
Be obedient enough.
Kuwa mtii wa kutosha.
And the obedience, it is a proof of love.
Na utii ni uthibitisho wa upendo.
If you are not obedient, you don't have love.
Kama haupo mtii, hauna upendo.
Mwanaume usiyemtii umpendi.
A man you don't obey, you don't love. Ndio.
Yes.
Nilikuwa siwezi kumiliki, natafuta hela, nafanya kazi, nasema nikipata pesa nitafanya biashara fulani, lakini sifanikiwi.
Sawa.
Nikipata pesa basi nahakikisha ile pesa nimeifanyia matumizi ambayo sio ya lazima mpaka imeisha.
Sawa.
Na ikishaisha ndo nakumbuka mbona nilisema nitafanya biashara fulani.
Sawa.
Lakini siku niliokanyaga madhabahu hapa ilikuwa ni siku ya tarehe 24. Namshukuru Mungu wa Evangelist Daniel Joshua, tarehe 27 nimefungua duka la jumla na rejareja la nafaka.
Piga Yesu Kristo makofi mengi katika jina la Yesu.
Naitwa Jeni Mtenga, natoka zoni ya Kitunda, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kufungua uchumi wangu.
Sawa.
Baada ya kugundua kuwa nilikuwa namuibia Mungu na kujirekebisha.
Ulikuwa unamuibia nini?
Nilikuwa sitoi zaka, na nikitoa zaka natoa zaka ambayo ni ndogo kuliko hela nilopata.
Ha? Oh. Na kanuni ya utoaji wa fungu la kumi si kutoa fungu la kumi. Biblia inasema toeni zaka kamili.
Baada ya kujirekebisha na kujua nilikokuwa nakosea, mwaka 2023 nilikuwa natengeneza biskuti kilo 1.5. Lakini mwaka huu nimefikia hatua napata oda ya kontena 100 kwenye duka la jumla.
Can you clap your hands to our Lord Jesus Christ? Maandiko yanasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Ulikuwa unatengeneza?
Mara ya kwanza nilikuwa natengeneza kwa kutumia mkaa. Nikampata mtu akanipa jiko, nikawa natengeneza kwa jiko lake. Lakini kwa siku ya jana Mungu amenisaidia na mimi nimenunua oven yangu.
Mshangilie Bwana kwa kumpa utukufu.
Mimi nimesimama hapa ni kwa rehema za Mungu. Nilikuja hapa, nilikuwa yani katika ulimwengu wa roho kila kitu kilikuwa kimekufa. Yani kila kitu kilikuwa giza.
Ndio.
Huu mguu nilikuwa siwezi kuvaa kiatu cha kuziba kama hivi, wala siwezi kuvaa kiatu kirefu. Lakini namuinulia sifa na utukufu Mungu wa mbinguni, amenirejeshea afya.
Mshangilie Bwana kwa makofi yao. Ndio.
Sasa hivi navaa kiatu kama unavyoniona, navaa kiatu kirefu, naweza nikakaa muda mrefu. Yaani mimi nilikuwa siwezi kukaa muda mrefu, hata ofisini nilikuwa na godoro dogo.
Godoro.
Godoro kabisa dogo. Nikichoka nashuka chini nakaa, nalala. Lakini sasa hivi niko vizuri kabisa, nina afya.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Aliyemrudishia huyu afya akurudishie na wewe kabisa.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Baba alivyokuwa kule Israeli, tulivyomaliza ule mfungo, baba akawa ameenda Israeli. Nikapigwa na homa kali sana.
Ndio.
Ile homa nilikuwa naumwa kichwa na tumbo. Basi watoto wangu wakaniambia, mama nenda hospitali. Nikamwambia pana, siwezi kwenda hospitalini. Mimi nitaponywa, niko na abudu kwenye madhabahu kubwa, naamini nitapona. Akasema hapana mama, nenda hospitalini. Binti yangu mmoja akaning'ang'anizia, akaniambia mimi siendi. Sasa baba alivyokuwa kule Israeli, binti yangu naye akawa anafuatilia sana, yuko online. Akaniambia mama njoo, njoo hapa. Baba sasa hivi yuko kwenye kisima cha uponyaji pale alipopona mama aliyekuwa miaka 38 alipopokea uponyaji. Baba yuko pale anaombea watu uponyaji. Sogea, nikasogea kwenye simu. Tukaanza kufuatilia. Baba akaanza kuomba, akanyosha mikono. Alipokuwa akiomba baba, mimi nikashika tumbo na kichwa. Nikashangaa, nimeamka saa ile ile nikapokea uponyaji.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ? Hallelujah.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.